Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu, lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo zinazotoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16, sura ya mwisho katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Ina siri tatu, na siri tatu hizo, ya kwanza ni michango kwa ajili ya watakatifu. Siri ya pili, safari ya Paulo. Siri ya tatu ni wosia wa Paulo juu ya kanisa. Tutaanza na siri ya kwanza inayosema michango kwa ajili ya watakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, kwa habari ile ya changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu, na kama ikifaa niende nami, watasafiri pamoja nami. Nini fundisho tunapokuta hapa? Paulo anaelekeza namna ya kuchanga, lakini kuna siri gani imejificha hapa? Siri ya kwanza kabisa, michango inapaswa ifanyike nje ya ibada, na hii michango inatakiwa ifanyike kadri ya mtu alivyobarikiwa na sio kupangwa na kanisa. Maana yake kanisa halitakiwi kupanga watu wachange 5,000 5,000 au 10 10, maana kuna mtu utamnyanyasa ambaye kipato chake kiko chini, bali mtu atowe kwa kadri alivyofanikiwa na mafanikio yaambatane uaminifu kwa kila mmoja. Ndicho tunachofundishwa hapa, kwa sababu Paulo anasema kwamba kila mmoja atowe kwa kadri alivyofanikiwa. Unaona? Lakini kitu kingine tunafundishwa hapa, siku ya kwanza ya juma ni siku ya kwanza ya juma, haijawahi kubadilishwa na Mungu, ni ile ile, haijawahi kubadilika, ni ile ile, na ina maana yake pia kibibilia. Maana tunapoisoma siku ya kwanza ya juma, ndipo uumbaji wa mbingu na nchi zilifanyika siku ya kwanza, ndipo uumbaji wa nuru siku ya kwanza ilipata kutokea. Lakini hata Yesu alikuja akalithibitisha hili, maana kufufuka kwake ni siku ya kwanza ya juma, kuthibitisha kwamba maono aliyoyaona Musa yalikuwa sahihi kutoka kwa Mungu na wala haijabadilishwa siku ya kwanza ya juma ikawa Sabato kama jinsi ilivyo leo, bali siku ya kwanza ya juma ni siku ya kwanza ya juma na siku Sabato ni siku ya Sabato, imebaki pale pale. Siri ya pili, safari ya Paulo. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 5 hadi wa 12 nasema, lakini nitakuja kwenu nikiisha kupita kati ya Makedonia, maana napita kati ya Makedonia, labda nitakaa kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi mpate kunisafirisha kote kote nitakako kwenda. Maana sipendi kuonana nanyi sasa katika kupita tu, kwa sababu natarajia kukaa kwenu muda kidogo, Bwana akinijalia. Lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao, lakini Timotheo akija, angalieni akae kwenu pasipo hofu, maana anafanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe. Basi mtu yeyote asimdharau, lakini msafirisheni kwa amani, ili aje kwangu, maana ninamtazamia pamoja na ndugu zetu. Lakini kwa habari ya Apolo ndugu yetu, nalimsihi sana aende kwenu pamoja na hao ndugu, ambaye si mapenzi yake kwenda sasa, lakini atakuja atakapopata nafasi. Nini fundisho tunalokutana hapa katika safari ya Mtume Paulo? Safari ya Paulo ilimtegemea Mungu wakati wote. Rejea Wakorintho 16 mstari wa 7 anasema kwamba maana sipendi kuonana nanyi sasa katika kupita tu, kwa sababu natarajia kukaa kwenu muda kidogo, Bwana akinijalia. Maana yake ni nini? Hata sisi anatufundisha kila jambo tuliwazalo tumtangulize Mungu ili alifanye kufanikiwa. Maana pasipo Mungu sisi hatuwezi kitu. Maana Mungu wa mbinguni ndiye final say, ndiye msemaji wa mwisho, ndiye anayeweza kuamuru lakini yote Mungu anaweza akagaili na anaweza akaondoa kila chafu lililopo katika kila jambo unalolipanga ukimuomba. Maana Yesu alisema, ombeni neno lolote lile nitalifanya. Maana tumepewa amri ya kuomba neno lolote ili kuepusha nguvu za giza zinazozuia mipango ya Mungu katika maisha tunayoishi. Siri ya tatu, wosia wa Paulo juu ya kanisa. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 hadi 24 inasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Tena ndugu, nawasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu. Watiini watu kama hawa, na kila mtu afanye kazi pamoja nao na kujitabisha. Nami nafurahi kwa sababu ya kuja kwao Stefana na Fortunato na Akaiko, maana hawa wamenikirimia kwa wingi yale niliyopungukiwa kwenu. Maana wameniburudisha roho yangu na roho zenu pia. Basi wajueni sana watu kama hao. Makanisa ya Asia wawasalimu. Akila na Prisika wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Ndugu wote wawasalimu. Salimianeni kwa busu takatifu. Hii ni salamu yangu Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Mtu yeyote asiyempenda Bwana na awe amelaniwa. Mathalan, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi. Pendo langu na liwe pamoja nanyi nyote katika Kristo Yesu. Nini tunafundishwa hapa? Kitu cha kwanza tunafundishwa tuwe hodari katika imani ya Kristo na upendo ukiwa kipaumbele kwa watu wote bila upendeleo. Lakini kitu kingine tunachojifunza hapa ambacho kimetamkwa na Paulo lakini bado kinatufunga, inasema kwamba wala tusilani watu wasiotii sauti ya Bwana kama Paulo anenavyo. Maana Paulo anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 20 anasema kwamba mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maana yake ni nini? Maana yake Saulo au Paulo angelaaniwa na Stefano asingeokolewa kamwe na Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo 7 mstari wa 59 hadi 60 inasema, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Huyo ni nani? Huyo ni Stefano. Akiisha kusema hayo akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kuuawa kwake. Kumbuka jambo hili, maadui wa Yesu tuwaombee wavutwe. Hivyo maadui wa Yesu tuwaombee wavutwe na nguvu ya Mungu, wabadilike, tusiwalani. Tunakumbushwa kwa sababu neno la Mungu liko wazi. Rejea Yohana 6 mstari wa 44 inasema, Yesu Kristo alinena mwenyewe, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Manake ukipeleka neno la kuvutwa, watu wabaya ndio wanafiki, makafiri watavutwa, kwa sababu Mungu ndiye final say. Lakini pia kuna jambo moja, kwa maana kwa Mungu yote yanawezekana. Ndiyo maana tunaposema Mungu final say, msemaji wa mwisho, kwake yote yanawezekana. Na hii ilitokea wapi? Marko 10 mstari wa 26 hadi 27. Yesu wanafunzi wake waliona mambo ni magumu ya kurithi uzima wa milele. Wakati pale Yesu anaongea na yule kijana tajiri alipomwambia auze mali zake zote kisha amfate Yesu ili apate uzima wa milele, akashindwa kuuza mali zake, aligoma. Yesu akasema kwamba ni ngumu sana tajiri kupenya katika ufalme wa Mungu, ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Ni watu gani? Wanafunzi wa Yesu. Baada ya kutamka neno hilo, yaani ngamia kupita kwenye tundu la sindano, ngamia kupenya kwenye tundu la sindano ni sawa na tajiri kurithi uzima wa milele. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Manake Mungu ndiye anayeweza kufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Mungu ndiye anayeweza kufanya moyo wa Farao uwe mlaini na uweze kutubu. Unaona? Lakini hata yeye Paulo mwenyewe alituasa kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa 14, alisema wabarikini wanaowauzi, barikini wala msilani. Akazidi tena kusema huyo huyo Paulo, Warumi 12 mstari wa 20, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Neno la Mungu ni Roho Mtakatifu yule yule. Lakini hapa bado anatukumbusha hivi kwamba mtu unayemkataa mtumishi wa Mungu, ukimkataa umemkataa Yesu, na ukimkataa Yesu umemkataa Mungu. Neno la Mungu liko kweli, linasema hivi, anayewauzi watoto wa Mungu wanaojenga ufalme wa Mungu anamuuzi Mungu Baba yetu wa mbinguni, na anamuuzi Yesu pia. Unaona, Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7 inathibitisha wakati Waisraeli walipoenda kumlalamikia Samueli awaletee mfalme, lakini sio kwamba wanakukataa wewe, wananikataa mimi. Unaona, inasema hivi, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Unaona, lakini Yesu mwenyewe alisema pia kwenye Injili yake Yohana 13 mstari wa 20, amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Na kinyume chake, utakayemkataa aliyepelekwa na Yesu umemkataa Yesu, na ukimkataa Yesu umemkataa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa tusilani, lakini tuwe na upendo. Upendo uende kwa bila mipaka, uende mpaka kwa wale maadui zetu. Pengine tunaweza tukawavuta kwa kutumia ule upendo, maana sisi tumeshauriwa tusiushinde ubaya kwa ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na mataifa yote duniani. Amina. Ombi. Ee Yesu Kristo, tunaomba utupe moyo wa upendo mkuu hata kwa maadui zetu, na upendo wetu uwavute maadui zetu kutoka ufalme wa giza kuja ufalme wako wa nuru. Amina.